Mahusiano, narudi pale pale, wote na roho zetu, tukiingia kwenye mahusiano tunapenda kwenda kupewa raha, si ndio? Tunakwenda kupewa raha au tunaenda kutoa raha? Eti jamani, kwenye mahusiano tunaenda kupewa raha au tunaenda kutoa raha? Eh? Kupeana raha. Oh. Mimi nikisema nakupenda, choice ya moyo wangu ni kukupenda wewe, ni lazima wewe unipende? Ah, twende tu polepole. Mimi nakupenda, ni lazima na wewe unipende? Hapana, eh? Mimi nikiweza nikakushawishi, nikakuconvince, nikakupaka mafuta na wewe ukaanza kunipenda, sawa, nitakuwa na kudai au wewe unanidai? Eh? Mmoja anasema nitakuwa na mdai, mwingine anasema tutakuwa tunadaiana. Sasa bahati mbaya, naomba niwaambie kitu kimoja kigumu sana ambacho wengi huwa hamkubali. Hata siku moja, mapenzi is not 50-50. Never. Mapenzi is not 50-50. It's not give and take. When I'm so much in love with you, yani pale ninaposema oh, nimekwisha, I'm so much in love, maana yake ni kwamba mimi ndani yangu nitapata raha kukufanya wewe uwe na raha. That's all about being in love. Ukireciprocate, alhamdulillah, mapenzi yangu yamerudishwa, lakini sio lazima. Nani yuko tayari kujilipua kiasi hicho aende kupenda mahali ambapo hana uhakika? Kwa sababu tunasema hivi, to be in love it's all 100. Hakuna hamsini hamsini. Nakupenda hamsini, hamsini nyingine nampa nani? Ninapokupenda natakiwa nikupe the all of me. It's me, nakupenda wewe mazima, sina nusu ninapokutana na wewe bahati mbaya. Maana yake ni kwamba when I'm so much in love, I will do kila ninachotakiwa just to make you mpenzi wangu happy. Na wewe ukiona thamani ya kunirudishia my 100, alhamdulillah, nitashukuru. Halafu hapo hapo naomba niseme hivi, sio kila wakati nitakuwa na mia zote. No. Mapenzi we compliment. Sawa. Kuna mahali wewe una tano, mimi nina 100. I will give all my 100 pamoja na kujua wewe una tano. Na kuna mahali mimi nina mbili, wewe utanipa all of your 100 kwa sababu unajua hapa ndio udhaifu wangu. Kwa sababu kwenye mapenzi ni pale ambapo ninajua upumbavu wako, ninajua ujinga wako, and bado nasema I love the person, I'm so in love. Mlima, najua mnacheka, ngumu. Unajua kwa nini sasa hivi tuna ugomvi sana? Unajua kwa nini ni rahisi kupigana visu na kuchomana mkaa? Ni kwa sababu nimekupa mjinga wewe, alafu bado umeenda umefanya kinyume ya ninachotaka. Maana yake ni kwamba tunapotafsiri mapenzi, when I am in love with you, maana yake ni kwamba nimekukamata stock and barrel, utakuwa mtumwa wangu. No, never. Najua ni lugha ngumu sana naiongea, lakini tuambiane ukweli. Sasa hapa ndio pale ambapo bahati mbaya tunajikuta tunaishi kwenye very toxic kind of relationship. Jamani, napenda. Unapenda unapigwa. Unapenda unafuatilia.
Fuatiliwa kila kona ukienda, ghafla the lover amekuwa the stalker. Unapenda kila dakika umeshika simu ya mtu and you check in out, check in and check out. That's not love. Kwenye mapenzi hii naongea na watoto wangu wa kike kwanza. Kwenye mapenzi hakuna hamsini hamsini, hakuna haki sawa kwenye mapenzi. Kwenye mapenzi kuna kuheshimiana, kwenye mapenzi kuna kuthaminiana, kwenye mapenzi kuna kuappreciate one another, na kwenye mapenzi kuna kuhurumiana. Hapo ndio kuna mapenzi, kwa sababu binti anayependwa sawa sawa hapigwi. Binti anayependwa sawa sawa haombi. Binti anayependwa sawa sawa sio lazima apewe pesa, no. And najua mabinti mtanipiga mawe, but that's the truth. Unapopendwa kweli, sio lazima upewe pesa to signify unapendwa kiasi gani, kwa sababu unaweza kupewa billions halafu kumbe ni kitakataka fulani tu umewekwa kufunika nafasi. No. Mwanamke anayependwa kweli anapendwa, anaheshimiwa, anathaminiwa. Mwanamume anayependwa ni yupi? Mwanamume anayependwa ni mwanamume anayeheshimiwa. Wadogo zangu wa kiume, ukiombwa pesa ya lazima hupendwi, unatumiwa. I'm telling you the truth. Ndio hapo naposema tuko kwenye toxic kind of relationship, halafu tunadhani tunapendana. Binti yangu, huyu kijana hatakiwi kukulipia kodi ya nyumba. Kodi ya nyumba ni kazi ya babako mzazi, sio mwanaume. I'm telling you the truth. Halafu vijana wangu wa kiume mnaona raha, ile nyumba mimi nalipa kodi. You lipa kodi my foot kwa upumbavu wako. Unaamini ukishalipa kodi ukienda pale utapokelewa kwa heshima. Hakuna heshima inayokuja kwa kodi. Acheni ujinga. Mwanamume anayependwa, kwa sababu kila mwanamume ana definition yake ya kuwa respected. Naomba nikuulize swali, binti yangu wa kike, unajua definition ya huyo mkwe wangu kuheshimiwa, nataka afanyiwe nini? Sometimes we don't even know. Kwa sababu mimi mume wangu kuheshimiwa ni pale ambapo akisema namuelewa. Kati yetu kuna more understanding, ndiyo anavyotafsiri heshima. Sasa sijui mabinti zangu, do you know that? Kwa hiyo pande zote mbili, naomba, this is the homework I'm leaving it for you. Naomba kaanze kumjua unayempenda kama binadamu kwanza. Mjue nguvu zake za kutoa mapenzi, ujue nguvu zake za kupokea mapenzi. Tunalalamika, mabinti wanalalamika, oh, unajua Auntie Sadaka, the boys are not romantic. Romantic sio utamaduni wa kila mtu. Some other people to be romantic to you ni kukukazia uso. Kuna Wakuria hapa ndani. Hey, anapoonyesha masculinity kwa kukunja sura, yeye ndo anajua amekuonyesha mapenzi mpaka mwisho. Sasa unajua kwamba hiyo ndio namna yake ya kutoa mapenzi? No, you don't know. Halafu ndugu zangu wa kiume, kwa ujinga ujinga wa ajabu tu, unaamini binti anakupenda, Amesafisha nyumba, umerudi, amekupokea, karibu baba. That's not love. Those are majukumu ya mwanamke. Yeah, I'm saying the truth. Manake siku hizi mabinti ambao hata hawajaolewa wamejisogeza kwenye nyumba za wanaume, hizo ndio kazi wanafanya. Auntie Sadaka, mimi namfulia, mimi nampigia pasi, alafu bado ameenda kutafuta mwanamke mwingine. Kwani wewe alikuwa nani alikwambia hizo hiki hicho ndio umeenda kufuata kule? Ukwenda kufuata hizo ni kazi za house girl. I'm telling you the truth. Mwanamke anayempenda mwanaume wake kikweli, hivyo vitu atavifanya kwa sababu ndiyo namna anayoona raha. Ukishajiona unafanya unalalamika, you are something somewhere is very wrong. Sijui tunaelewana hapo? To be in love and to be so much in love. Hebu jiulize, are you mimi nampenda or are you so much in love? Eti kaka, are you so much in love? Nampenda. Which is which there? So much in love. That lady is lucky. Sasa wakati tunapokuwa kwenye mapenzi, naomba nimalizie. Wakati tukiwa tunapendana, naomba tujenge the intimacy, the really intimacy. Na ninaposema hivyo, sio kila tunapokutana, kwa wale ambao bado hatujaoana, kila tukikutana it has to be the chupi business. I'm telling you the truth. If you have nothing to offer to your lady or to your gentleman, it's only the chupi business. Hamna mapenzi hapo. Hakuna intimacy. Mapenzi yanajengwa wapi? You need to have understanding. Inabidi iende ifikie hatua you can even make love kwa kutazamana tu kwa macho. How many people can do that? Can you look into your mpenzi's macho for 10 minutes straight bila mambo kuharibika? No, you can't. Kwa sababu what we have, it's kind of a business contract. Alafu sisi wenyewe ndio mapenzi yanavyokwenda hivyo. No, ndio sababu sasa hivi ndani ya watu tunaingia kwenye ndoa, 2 years down the lane everyone is tired. Halafu anakwambia Auntie Sadaka, we have the best sex. And I'm like, you have the best sex, yes. Can you hold your ladies mikono bila jamaa kusema yes kakohoa? No. Then you don't love her, unamtamani. Tujifunze kujenga intimacy. Tujifunze ndani ya mapenzi kutengeneza hope. Ndani ya mapenzi ndio mahali tunapojenga matumaini. Ndani ya mapenzi ndipo mahali tunapotakiwa kubeba courage ya kusimama na kuangalia maisha. Kuna klipi inatembea sana siku mbili tatu hizi, inaonyesha mwanamke apendwe vipi spiritually, apendwe vipi financially, apendwe vipi physically. Sawa. Bahati mbaya sasa hivi wadogo zangu wa kiume hata kuwa provider wa physical presence haiko tena. Kwa sababu ukisikia provider unajua ulipe kodi, ufanye hiki, pesa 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 pesa. Trust me, ndio sababu tunachokana haraka. We need to build intimacy. Kwa unayempenda ndiyo pawe mahali ambapo ukifika unaenda kubwaga moyo. Unawaza ukienda unajiuliza, Mungu wangu, sijui leo kuna balaa gani? Kabla hujaingia umesimamisha gari mbali, unaanza kudelete messages. Na wewe huku binti huko umekaa unasubiri, alafu unaanza kuangalia, sijui nipike nini, sijui nifanye sarakasi gani. Sarakasi doesn't take us anywhere. Ladies, sarakasi doesn't take us anywhere.
Anayekupenda akupende with intimacy, sio akutamani. Ninachojaribu kuambia, tunapokuwa kwenye mapenzi, let's stop kuchukuliana poa. We don't care mtu mwingine anaumia namna gani, we don't care. Kwa hiyo kwa kumalizia, naomba niseme hivi, if you truly really love mtu unayempenda, na kuomba mjue yeye kama binadamu kwanza, nguvu yake kama binadamu, nguvu yake ya upendo, nguvu yake ya kubeba machungu, nguvu yake ya kusamehe, nguvu yake ya kusimama kifua mbele na kuwa tayari kusema this is mine. Kama haumjui from that level, naomba nikwambie usijidanganye, you don't love that person.